Niliendelea katika taratibu hizo, lakini ikafika sehemu hata jamii kijijini
Yeah.
ikaniogopa.
Ah, walikujua?
Maaskari wenyewe kijijini kwangu walikuwa hawang'ai kuja kumkamata mtu mpaka ridhaa yangu.
Kukamata wewe, kumkamata mtu
Mtu kijijini,
kuna nyumba unayoishi au kijiji kama hiki?
kijijini, kijijini.
Wewe mwana ulikuwa unalinda kijiji au inakuwaje? Na kijiji ulikuwa umekiweka kuna himaya yako ya ulinzi?
Akiradhimisha aidha gari lishindwe kwenda, kama ni pikipiki itashindwa kwenda, mpaka niruhusu ndipo waende.
Yeah. Yeah.
Wakiradhimisha kifo.
Sasa ilikuwa hawakukamati kabisa sasa wewe. Wewe si ndio ulikuwa hawakugusi kabisa sasa?
Yaani labda niamue kujipeleka.
Ah, mwenyewe.
Mwaka 2004 nilifanya jambo la kushangaza, angalau hata waone.
Aha.
Walimkamata mfazi wangu mmoja.
Mfazi.
Mfazi.
Mfazi ni nani?
Mfazi ni mtu ambaye nilikuwa namsaidia madawa.
Ah.
Ila yeye alikuwa ni mchungaji
Wa kanisa au mchungaji wa ng'ombe?
wa kanisa, wa kanisa.
Okay.
Ilikuwa inaitwa PAG.
Okay. Aha.
Masumbwe huko.
Yeah.
Sasa naye alikuwa anafanya mambo mambo.
Yeah. Wakamkamata.
Sasa maaskari wakamkamata. Walipomkamata wanakijiji wakataka waue.
Ah, okay. Walimkamata akiwa na vitu au amefanya tukio?
Kuna matukio aliyoyafanya.
Yeah.
Moja, alikufa mke wake baada ya kuwa nimemuomba kafara.
Ah, okay.
Mke wake akafa, lakini pia akafanya kituko cha ajabu baada ya Sinzengo huwa inakusanyika, wanakijiji wanakusanyika kwa ajili ya kwenda kutengeneza mazishi, wakachimbe kaburi.
Yeah, nzengo.
Wanakijiji wakaenda kuchimba kaburi. Ile wanamaliza kuchimba kaburi, sasa waje kuchukua mwili wa marehemu wapeleke.
Yeah. Yeah.
Wakati wanakuja, kabla hawajafika nyumbani,
Yeah.
wakakutana naye njiani.
Nani?
Yeye huyo mfazi wangu huyo amesimama.
Aha. Aha.
Kumbuka nyumbani watu wamejaa msiba.
Msiba. Yeah.
Hawa nao si vijana na wazee sasa ambao wamemaliza kuchimba huko na wazee wameenda kukagua wamemaliza.
Yeah.
Anawaambia kwamba msihangaike, nimemaliza kuzika.
Mbona alikuwa anajiamini hivyo?
Si nilikuwa nimemwaminisha.
Aha.
Sasa Nzengo haikumuelewa.
Yeah.
Kijiji haikumuelewa.
Ah, bila shaka wakajua huyu amefanya matukio fulani.
Sasa imekuwaje sasa namna hii? Ilibidi sasa waje tu sasa pamoja kuja kuwaambia wazee walioko baki huku. Wazee nao wakashangaza, kwanza twende tukashuhudie kwanza ndani kweli. Kwenda kushuhudia hakuna maiti.
Hakuna maiti.
Na walienda kuipima ili wakapeleka kipimo kule.
Yeah.
Baada ya kuona hakuna, waende tena kule wakathibitishe.
Yeah.
Wakaenda kaburi imefukiwa.
Hey.
Wakati wametokako tu.
Aha.
Sasa imefukiwa na nani na saa ngapi?
Wakati wachimbaji ndio walikuwa wanaenda sasa wachukue maiti warudishe. Yeah.
Hilo wanakijiji likawashangaza.
Okay.
Sasa jambo la pili ambalo sasa lisababisha mpaka akamatwe, tulianzisha kikosi kinaitwa Mapopo Bawa.
Mapopo bawa.
Si ukawa ushawahi kusikia hiyo kitu?
Popo bawa. Ah, ilivuma sana hiyo. Mimi nilikuwaga nalala nje kwanza kwa uoga. Nipo Kigamboni kipindi hiko. Tunalala nje. Ah, ilikuwa hatari ile.
Sasa tulikuwa na vikosi sasa vya Popo Bawa.
Popo bawa ile iliyovuma ilikuwa ndo hiyo au ilikuwa miongoni mwa hiyo?
Sasa sisi ndio tulikuwa wababe.
Okay. Ni 2004, 2000 na ngapi hiyo?
Sasa hiyo ni ya nyuma hiyo. Ya kwanza kabisa 92.
Ya kwanza 92.
Ya.
Aha. Hiyo ilikuwaje?
92, 93, 2004 hiyo sasa hii ya 2004 hiyo tulikuwa tunamalizia tu huko.
Okay.
Sasa sikia. Nilichokifanya ni kuandaa kikosi cha watu ambao sasa walikuwa wanaingia kwa watu kwenye majumba ya watu kufanya mambo ya ngono sasa. Lakini kwa njia sasa ya popo bawa ambayo inaonekana kama kitu kama popo vile. Kina mkia.
Okay.
Kile kina mabawa. Macho makubwa. Alafu saa zingine hata jicho moja tu.
Namna ambavyo mnataka liwe. Okay.
Naona watu saa zingine usiku wanapokuwa wamewasha taa au giza lipo pale, naona kwenye taa, kwenye dirisha kama hili. Si lina wavu?
Lina wavu.
Naona sasa mtu kama kitu kimeingia tu sha kama kitambaa. Hiki kimeingia nini na kitambaa kiko hapo.
Okay.
Mzee anawekwa chini, mama anashughulikiwa. Akileta za kuleta mzee na yeye anashughulikiwa. Na mzee akishughulikiwa lazima kesho aseme. Hiyo ilikuwa ni mzee mwanaume akishughulikiwa lazima kesho aseme.
Kwa nini?
Hiyo ilikuwa ni lazima kulingana na madawa tuliyokuwa tukitumia.
Asiposema
hawezi kutulia. Mpaka aseme tu.
Mpaka aseme.
Akisema sasa tayari hiyo hali inamtoka.
Ni madawa yanakuwa yako automatic.
Yeah, ni automatic. Asiposema kila siku anakuwa na wageni.
Wanamrudia. Na wale wanakuwa ni watu au mmevituma vitu?
Watu.
Okay. Aha.
Sasa basi akina mama waliacha kulala ndani. Wakawa wanatoka hata magesti wanaenda kijijini kabisa ikifika jioni.
Yeah.
Vijana nao hata waendesha kipindi hicho walikuwa wanaendesha daradara za basikeli sana.
Basikeli.
Ikifika wakati wa jioni, toka mjini kwenye masenta kijijini.
Yeah.
Sasa kulikuwa na chief au mtemi wa sungusungu. Aliitisha kikao saa 4 asubuhi.
Okay.
Kwamba lazima tushughulike na hawa watu.
Tuwakamate.
Yule mtemi alikuwa ni mganga. Sasa anapasua kuku, anaangalia mambo ya lamuli, kupiga bao yani vile.
Yeah,
akasema nimeshawajua.
Okay.
Lazima tuwashughulikie.
So,
kweli washughulikiwe ile kweli wanasema kweli washughulikie. Wengine wanashughulikiwa hapo hapo. Mchana huo. Najikuta tu tayari.
Miamba fulani ilikuwa. Ilikuwa ni hatari.
Sasa ndipo sasa ikabidi sasa waite polisi.
Yeah.
Sasa kwa sababu tayari wameshahisi fulani. Huyo mfasi wangu sasa.
Yeah.
Askari kaja.
Yeah.
Wakaja wakamkamata. Ilikuwa ni siku ya soko.
Yeah.
Maaskari walipomkamata kwamba wanakijiji sasa wakasema wamzonge sasa wampige.
Okay.
Wamuue. Askari wakamchukua wakamweka kwenye gari. Wakampeleka wilayani, wilaya ya Bukombe.
Yeah.
Wakati huo mimi nilikuwa sipo, nikapigiwa simu kwamba hayupo na amefanyaje? Amekamatwa. Nikasema sawa. Kaja nikamchukua mtoto wake wa kiume. Kwa kijana tu mkubwa, mtoto wake wa kiume alikuwa na miaka 21.
21.
Tukaondoka na yeye. Tukaenda mpaka wilayani hapo Wilaya ya Bukombe.
Bukombe.
Kaingia mpaka kituo cha polisi.
Yeah.
Tulipofika pale tukauliza.
Yeah.
Namuuliza ndugu yetu nani anaitwa Lucas Madebe. Ni nani yenu? Kaambia mimi ni rafiki yangu.
Yeah.
Wewe? Sema mimi ni baba yangu. Nyinyi ndio wale wale tu.
Okay.
Weka ndani. Kamata, piga pingu, pingu ndani.
Yeah.
Wakawa wametuweka wapi?
Ndani.
Ndani. Sasa hapo mimi nilikuwa sipigiki pingu.
Yeah.
Nikifanya hivi pingu chini.
Achia yenyewe.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo na kijana nikamtolea pingu. Sasa cha kufanya ni kumtoa yule mzee na mtoto wake na mimi tukatoka.
Ila tukakaa tena kwenye viti tu vya maaskari hapo.
Hapo hapo.
Hapo hapo. Alafu mlango wao tukaurudisha vile vile.
Wenyewe wapo hawapo?
Alikuwepo mmoja tu, baadaye alitoka. Sasa ile anatoka akarudi tena. Shangaa akatuona tumekaa hapo sasa. Na nyinyi? Tupo tumekaa.
Unasemaje?
Sasa imekuwaje sasa? Umo imekuwaje? Umo kuna joto kali. Tunaona sasa tupumzike hapa. Sasa alichanganyikiwa.
Ujiamini gani huku?
Kutoka akashindwa. Sasa ikabidi apige simu.
Ehe, alipopiga simu.
Kapiga simu kwa mkuu wa kituo. Akaja mkuu wa kituo na maaskari wengine. Na wale sasa waliokuwa wametuweka ndani walikuwa wameenda doria, ikabidi warudi. Kutukuta tuko nje pale tumekaa. Ila humo ndani, humo tu kwenye viti vya maskari tumekaa. Kutuangalia ni sisi na yule sasa ambaye tayari kwa amemweka mle sasa na yeye hayumo humo. Alikuwa wakati amemweka mle alikuwa amemnyang'anya nguo zake, sasa amevaa nguo zake.
Okay. Ilikuwa hatari.
Basi. Kakaa hapo. Hilo ni tukio live mwaka 2004.
2004.
Hilo liko wazi, kama una marafiki walioko Bukombe, wako walioko Masumbwe. Piga simu. Hata mtazamaji na anayesikiliza apige simu. Hicho kisa ni halisia Ya.
kwa watu waliokuwepo kipindi hicho.
Na hata huyo mtu waliyemkamata Mwana Madebe ambaye nilimfuata huko na ya Lucas Madebe
yupo.
Kwa sasa aliniuzi baadaye nikamfanyia mambo mengine. Nitaeleza baadaye.
Sawa.
Basi sikia. Baada ya hapo Askari sasa mkuu wa kituo amekuja.
Umekuja hapo. Yeah.
Kaja akatuangalia, akatuhoji hapo maneno mengi mengi. Baada ya hoja kaambia sisi hatuna shida.
Yeah.
Si mmeamua kutuweka ndani? Sisi tutavumilia mpaka mnavyotaka Nyinyi.
nyinyi.
Baadaye tutarudi humo.
Yeah.
Ila joto liishe.
Tupungue kwanza.
Mtarudi kweli nyinyi humo? Nikamwambia ndio.
Yeah.
Basi tukakaa hapo tunapiga story na yeye. Baadaye akawa anatuambia kwamba jamani, msiwe na shaka, si mimi nitawatoa tu.
Wamekuwa wadogo. Walianza kuwa kama
Wapole sasa. Baadaye sasa akasema sasa jamani, waingizeni tu ndani mkawaletee chakula. Katuingiza humo ndani wakafunga. Ndio wakaenda sasa kuleta chakula. Askari mmoja akasema, nani atakayepeleka chakula kwa haya majamaa? Haya, alikuwepo mwalimu nani, askari mwingine, jicho nyanya, mvuta bangi kweli kweli. Kenda akaleta chakula hapo.
Okay.
Kwanza akasema hawa hawezi kula chakula hawa kizuri hawa, akakikata kile chakula kata kidogo kidogo.
Mle kidogo kidogo. Okay.
Kaleta.
Mjuaji huyo.
Mjuaji. Kaleta hapo, kana hafungui, anapitishia kwenye nondo humo.
Kuna nondo.
Kaambia kwamba hiki chakula hakuna mtu anayekula. Kwa nini? Sisi hatuwezi kula chakula cha wafungwa, sisi sio wafungwa. Unasemaje? Takuzabua kofi wewe. Kaambia una uwezo wa kunizabua kofi mimi wewe? Au nikuzabue wewe? Au tunajibishana sana yeye. Amekasirika sana mara atake kufuata nani funguo. Askari mwingine akasema wewe acha kuyafungulia hayo. Basi kakataa chakula tukarusha huko. Walikuwemo wengine sasa humo tena wao wanani wenyewe wakala huko.
Wakala. Okay.
Baadaye sasa tukatoka. Usiku sasa kama saa mbili mbili hivi.
Waliwatoa tu waliwafungulia wenyewe?
Hamna, tumetoka wenyewe tu.
Wenyewe.
Tukatoka tu wenyewe. Sasa tukamwangalia wakati yeye anatoka sema sasa akapata chakula. Tukaenda mpaka kwake.
Okay.
Tulipofika kwake akaingia kwake hapo akapewa maji ya kuoga. Kule kule bafuni akapata kitu. Yeye mwenyewe kabisa akafirwa.
Mkamfanyia mchezo mchafu.
Ya, huyo huyo askari.
Okay.
Yeah. Akashangaa imekuwaje mambo haya namna gani hivi sasa, ameshakuwa kitofauti tu akijishika huko mambo yamekuwa vibaya. Sasa akachomoka mbio baadaye kuinuka kwenda ndani, mke wake naye akamkuta na yeye tayari.
Na mke wake pia mlifanya. Mponyaji alikuwa nani hapo? Maana mlikuwa watatu.
Tukatoka hapo tukaenda kwa mkuu wa kituo.
Mkuu wa kituo. Aha.
Kaenda hapo. Kakuta sasa tukakaa pale. Tumeshamchukua tena yeye sasa kwa mazingira sio ya kutokuelewa.
Okay.
Ndio anatupeleka kutuonyesha.
Okay.
Katuonyesha hapa ndipo kwa mkuu wa kituo.
Mhm.
Tukamwambia rudi sasa, karudi.
Mhm.
Tukakaa kwenye viti vizuri.
Mhm.
Katenga chakula hapo tupo. Tenga maji, wakanawisha. Na sisi wakatunawisha ila hawajui.
Yeah. Okay.
Kamaliza.
Mm.
Katenga chakula.
Mm.
Kaangalia chakula, msosi, tukautandika wote haraka haraka ukaisha.
Mm.
Mboga fyu vyote.
Kamaliza haraka.
Sasa akasema, "Hii mbona leo umepika chakula gani? Mbona kidogo sasa fateni."
Mm.
Kafata vijana vijana hivi.
Yeah.
Tukaweza kula mboga yote ikaisha.
Mm.
Sasa mbona mleta hamna mboga? Mboga nimeleta sasa imeenda wapi?
Mm.
Fata tena.
Uh-huh.
Fata tena. Kaleta tukala mboga yote. Sasa akachoka.
Yeah.
Hapa kuna mchezo hapa.
Uh-huh.
Kaanza kunawa.
Mm.
Nawa na sisi tukanawa. Tulipo wakati wa kunawa sasa tukajiacha wazi.
Mkajifunua.
Akatuona.
Uh-huh.
Nanyi wazee vipi hapa?
Mm.
Mzee, sisi tumekuja tu kula.
Eh.
Baadaye tunarudi mliko tuweka ndani. Imekuwaje sasa imeanza chakula mkuletea? Sasa sisi sio wafungwa mzee.
Mm.
Sisi hatuwezi kula chakula cha wafungwa, tumeamua tuje tule hapa, baada ya kumaliza kula turudi tukalale.
Yeah. Okay. Mhm.
Akachanganyikiwa.
Ehe. I see.
Sasa siku hiyo tukazungukia maskari, tulizungukia sasa tukaenda kumishi
Eh. Mm. Mm.
kwenye familia moja.
Huyu mlimalizana naye vipi? Mlikula tu chakula mkaondoka?
Mkuu wa kituo na yeye alipata kila kitu pamoja na familia yake kabisa.
Mm. Ah. Hey.
Kila kitu.
Aha. Aha. Eh.
Basi tukatoka hapo tukaenda kwenye familia ya askari mmoja.
Mm. Yeah.
Yule askari yeye kwanza tulikutana naye doria.
Adoria.
Huko huko doria akapata.
Aha.
Nisikize vizuri.
Yeah.
Alikuwa Mkristo lakini Mkristo asiyesimama imara.
Ah, okay. Jina Mkristo jina.
Na ni mpenda rushwa.
Ah, okay.
Alipata. Tulipofika nyumbani sasa kwenye familia yake, walikuwepo vijana wa kiume kwenye miaka kama 23, 24.
Mm. Mm.
Alikuwepo mke wake, walikuwepo mabinti.
Mm.
Yaani kwanza tu kuingia pale ilikuwa ngwe.
Yeah. Okay.
Kiufupi hatukuweza.
Ah, mkuweza.
Hatukuweza.
Ilikuwaje?
Tulikutana na majamaa yenye mabawa mawili mawili yako hapo yanacheza. Hayakanyagi hata chini, yanazunguka tu zile nyumba.
Mm.
Tukigeuka kwamba tutoke kidogo turudi, tunashangaa nyumba zote zinawaka moto.
Mm.
Nani aende sasa?
Kabla mjafika mnaona vitu hivi hapo.
Yeah.
Vinawatisha au nini?
Moto unawaka, yeah.
Ah, moto. Mm.
Na mvuke wake tu na kupata ukiwa mbali.
Mm. Huyo kijana alikuwa anaishi hapo.
Kijana yupi?
Huyo askari doria.
Ndio mwenye mji yule.
Ndio mwenye mji. Ah, familia yake inaonekana ilikuwa na Mungu.
Ndio.
Ila yeye
Hana Mungu. Ila kanisani alikuwa anaenda.
anaenda. Sasa kama yeye hana Mungu,
Yeah.
au mule ndani sasa ndo wali kwa sababu kulikuwa kuna ambao wako wasafi, kwa wakawakilisha tule nyumba nzima.
Ndio. Habari ndio hiyo. Kwenye familia wacha Mungu hata kama angekuwepo mmoja aliyesimama imara, huo katika mlango huo hauingii.
Ah. Mm. Nyumba hiyo hawaingii watu. Hauingiliki.
Ila akitoka yule tayari.
Mm. Ah. Kwa hiyo mlimwanzia kwenye doria njiani.
Yeye alikuwa nje huko mbali tu.
Aligundua
Nini?
kwamba amefanywa kitu gani?
Ndio, ndio. Ile kitu kitatengenezewa lazima ukaseme.
Okay. Mm. Aha.
Yeah.
Na wakati anapofanya vile anakuwa
Kwanza anakuwa kama yuko kwenye ndoto.
kama kuna ndoto.
Ila anaona.
Okay.
Yeah.
Anamuona mtu amuone mtu.
Anaona kabisa jitu la ajabu ajabu.
Ah, okay.
Anaona lijitu yani ukubwa wake kama beseni. Kichwa kiko hapo na macho hapo na sasa mabawa makubwa.
Ah, okay.
Alafu hakuna miguu.
Haina miguu.
Wala mikono haipo.
Wala mikono hamna. Kwa hiyo anapomaliza pale ndo na yeye anakuja anajitambua sasa. Ah, okay.
Yeah. Na anakuwa hana uwezo hata wa kuruka ruka, kukimbia, kufanya nini, hana. Mwili unaishiwa nguvu.
Ah, okay. Sawa. Kwa watu walio na Mungu ndio ambao wako salama.
Salama.
Mpaka leo.
Na hata kesho. Na siku zote.
Kabisa.
Yeah. Kwa hiyo tuendeleze hilo zoezi usiku kucha hapo. Kesho yake si tukatoka kabisa. Tukamwacha yule waliyeamua kwamba wamchukue.
Okay.
Sasa askari mkuu wa kituo sasa, kwa sababu naye tumemfanyia hivyo, naye amekasirika, akaamua kuita maskari kutoka mkoani.
Ah, wengine.
Yeah. Pindi hicho Bukombe bado iko mkoa wa Shinyanga.
Ah, okay.
Kaita sasa maskari kutoka mkoani, wakaja wakawapitia wakahama, wakaja kumchukua akampeleka mpaka Shinyanga. Kaenda mpaka huko.
Kwa hiyo yule yeye mlikuwa mnatoka kwenda kufanya matukio alafu anarudi.
Tunamwacha, sisi tunarudi.
Mnamwacha yeye anarudi.
Sisi tunarudi.
Ah, okay.
Tunataka tujue wao wako wapi.
Ah, okay.
Kapeleka Shinyanga. Shinyanga tukaenda.
Yeah.
Tukafanya vurugu usiku huo. Kesho yake walimwachia. Wakaenda kumnunulia nyumba Geita.
Okay.
Yeah. Nyarugusu.
Nyarugusu.
Wakamnunulia nyumba huko. Kipindi hicho jamaa sasa naye baada ya kifo cha huyu mke alioa kasichana tena kadogodogo hivi.
Yeah.
Kabisa sasa aje achukue mke wake sasa apeleke kule. Sasa nikamwambia sasa mwanangu, wewe sasa umenunuliwa nyumba, naomba hiyo nyumba iwe yangu. Akagoma sasa.
Nyumba ilinunuliwa na nani?
Si alinunuliwa na serikali.
Kwa nini?
Si wa serikali wameogopa miujiza wanaofanyiwa huko. Wao wanajisema ni yeye. Wakati siku tuko nyuma yake.
Akoli, okay, sawa.
Nikamwambia sasa hiyo nyumba naiomba.
Yeah.
Akakataa.
Akakataa.
Kwa hiyo kilichoendelea ni kumfyeka.
Ah, okay.
Biashara ikaishia hapo.
Akafa.
Ehe.
Ulimpeleka au alikufa kawaida?
Alikufa akaliwa kabisa.
Akaliwa kabisa. Mtoto wake?
Yeye alibaki.
Alibaki. Ah, okay. Naye alikuwa kuna hiyo system mtoto?
Mtoto sasa ndo tulikuwa tunamfundisha sasa, tunamtrain.
Ah, okay. Aliendelea?
Sasa yeye baada ya kifo cha baba yake sasa akaogopa zaidi zaidi, akatoroka na kutoroka.
Ah, akaondoka. Ah, okay.
Yes.
Ingawa alijua kifo cha baba yake.
Basi maisha yaliendelea.
Ndio.
Na kwa sababu katika taaluma ambayo nilikuwa nimeamua kujifunza, mimi sikutaka kushindwa. Na niliahidiwa ushindi na niliahidiwa vyeo vikubwa.
vikubwa
Na ikumbukwe wazi kwamba kama nilivyoelezea tangu mwanzo kwamba nilikuwa mpenda nyama sana.
Ndio.
Nyama nilikuwa napenda.
Sawa sawa.
Na kadiri unavyokuwa ukipanda cheo katika harakati za ushirikina mauchawi, ndipo tuseme kiasi cha nyama kinaongezeka, ama kipimo cha kula nyama kinaongezeka.
Uhitaji wa wewe binafsi?
Hapana. Ina maana wakubwa huwa wanapewa nyama nyingi.
Nyingi.
Yeah.
Zile nyingi wanalazimishwa kula au wao automatically wanajikuta na wenyewe wanapenda nyingi? Sawa.
Ya, sio kulazimishwa. Ya. Yaani ina maana tu ni sheria ya huko.
Okay.
Kwamba wale ambao wako lenki ya juu, ina maana hata kipimo chao cha chakula kinakuwa kingi, kulingana na ubosi walionao.
Kingi Okay.
Yeah.
Sawa.
Lakini pia ikumbukwe kule kuna sheria ya huko ni sheria moja kwamba kiongozi wako mkuu akikuambia neno hupaswi kupinga.
Unalipatisha.
Yani lolote hupaswi kupinga. Ukipinga kuna mawili tu. Ufe au Uwe tahira.
Hamna msamaha huko.
Kule msamaha haupo. Kule hakuna roho wa Mungu.
Ni wenyewe kwa wenyewe tu.
Yeah. Kwa hiyo kule hakuna msamaha.
Yeah.
Yeah.
Aha.
Niliendelea na maisha hayo.
Ndio.
Kama nilivyoeleza kwamba kijijini ilifika sehemu sasa.
Yeah.
Serikali yenyewe kwanza ilikuwa imeshahofu.
Okay.
Hawawezi kuja kukamata mtu bila ridhaa yangu.
Yeah. Mpaka wapite kwako.
Mpaka wapite kwangu.
Wakupe taarifa.
Wanipe taarifa, siponipa taarifa jua hakuna kutoka.
Hivi watu kama hao mpaka sasa hivi watakuwepo? Kama nyinyi enzi zenu hizo, dunia ya leo hii.
Wapo.
Wako na maeneo lakini.
Wapo. Yupo jamaa yangu ambao mpaka leo yupo. Ambapo hata mwaka juzi tu hapo alikuwa anasumbua serikali. Yeah. Yupo Kigoma.
Kigoma.
Alimaarufu anaitwa Mwana Mapembe.
Mwana Mapembe.
Ya Mkala.
Huyo kama una Mungu pitia mbali. Si ndio?
Yule ni balaa. Yule ni balaa. Kwa hiyo maisha hayo yaliendelea. Lakini mbaya zaidi ambayo hata sasa hivi nikiyafikiria sana, ninaona uchungu rohoni. Ni kule kutesa jamii ya wanadamu.
Wanadamu.
Yeah.
Okay.
Maana namba moja, nilikuwa sipendi kuona mke mzuri kapita mbele yangu nisimchukue.
Okay.
Haijalishi ni mke wa mtu. Mimi ni kuswaga tu.
Wachukua tu.
Kuchukua tu.
Okay.
Hiyo masti kwa sasa hivi nikiifikiria sana inaniuma rohoni.
Okay.
Nimesumbua watu wengi. Mfano, kama ni mke wa mtu nimechukua mke, mume wake akifuatilia, jambo la kwanza lazima niue.
Yeah. Lazima aondoke.
Aondoke. Ili niwe na uhuru sasa wa kumiliki huyu.
Okay.
Sasa ni baraka baraka.
Ni balaa hiyo. Balaa. Hatari.
Ni baraka. Kwa hiyo hayo maisha yaliendelea, lakini pia ndani mwangu nilikuwa nikifuga misukule.